Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Leo ni siku nyingine tena, siku nzuri ambayo Bwana ameifanya na imekuwa vema tujifunze neno la Mungu kwa pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa nafasi ulionipa mimi na mtazamaji wangu huyu tujifunze neno lako Bwana. Maana ulituma neno lako na utuponya na kututoa kwenye maangamizi. Basi e Bwana, ulitume neno lako ili Bwana litutoe kwenye maangamizi katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la leo ni shetani adui wa ndoa. Shetani adui wa ndoa. Ndoa nyingi siku hizi hazikai miaka mingi, zinavunjika kila leo, lakini watu wengi hawajui chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika. Nikwambie ukweli kabisa, chanzo cha ndoa zote kuvunjika ni shetani. Adui wa ndoa zote ni shetani. Shetani ndio adui wa ndoa zote, ndio anayeshindana na ndoa zote. Unaweza ukasema ni mama mdogo, ni mama mkwe, ni wifi. Hapana, shetani ndio chanzo cha ndoa zote kuvunjika. Ni kwa sababu wewe hujui namna shetani anavyotenda kazi. Ndio maana unamuona mama mdogo, ndio maana unamuona wifi, ndio maana unamuona mume wako hakupendi, unaona hiki, kwa sababu wewe hujui shetani anavyotenda kazi. Ukijua chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika, ndoa zote kuvunjika ni shetani, ungejifunza namna ambavyo shetani anashambulia ndoa. Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falume na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Maandiko yanasema yani adui yetu sio binadamu mwenzio. Adui yako ni shetani, falume za giza, mamlaka za giza. Kuna mashetani wanatawala maeneo, wale ndio wanahakikisha hakuna ndoa inayosimama. Ngoja nikwambie vita ya shetani na binadamu iko wapi. Watu wengi wanafanya maombi ya kushindana, maombi ya kupigana, maombi ya vita na shetani, lakini wanashindana ili wapate utajiri. Wanapambana na shetani ili biashara iende. Anapambana na shetani ili aolewe. Vita ya binadamu na shetani ni vita ili usitende dhambi. Mashetani yanapambana wewe ili utende dhambi, kwa sababu shetani hana nguvu kabisa mpaka wewe utende dhambi. Shetani hawezi chochote kwenye maisha ya mtu mpaka kwanza atende dhambi. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Dhambi ndio inampa shetani nafasi ya kushambulia. Sasa dhambi ya wanandoa ni dhambi ya kuachana katika ndoa. Shetani anapambana na kila ndoa kuhakikisha wanatenda dhambi ya kuachana katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ambayo shetani anapambana na wanandoa waitende ni dhambi ya kuachana. Japokuwa inaanzaga na dhambi nyingine ndogo ndogo, hatimaye inafika ile dhambi ya kuachana katika ndoa. Kila majaribu wanayopata wanandoa yanawinda waachane katika ndoa. Ukilijua hili, ukijua kwamba shetani anawinda nini, utakilinda kile kinachowindwa, utajilinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kwamba adui wa ndoa ndio sio mama mkwe, wala sio wifi, wala sio mjomba, wala sio mmeo, wala sio mke. Adui wa ndoa ni shetani. Ni kwa vile wewe hujui anavyofanya kazi, ni kwa vile wewe hujui anavyo operate, ndio maana umuoni shetani. Lakini tukiongozana leo kwenye somo hili, hutakaa uachane katika ndoa. Hutakaa uachane katika ndoa. Na wewe uliachana katika ndoa, utairudia ndoa yako. Na wewe ambaye hujaolewa hujaoa, utajua namna ya kuingia kwenye ndoa. Utaingia kwenye ndoa huku umevaa gloves zako kabisa. Mwambie sasa shetani njoo. Maana usiniambie sasa kama ndoa ni vita, mbona hamna haja ya kuoa? Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu. Vaa, yani vaa gloves, vaa gloves za masumbwi. Vaeni silaha zote za Mungu. Ina maana hamna sehemu aliyosema vua. Amesema vaa, lakini hajawahi kusema vua. Ushavaa gloves zako kwa ajili ya masumbwi. Ni kila leo unazipiga, unazichapa naye kila leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, nimekwambia vita yako wewe na shetani ni vita ili utende dhambi. Unapigana ili usitende dhambi. Sio vita kwa ajili ya kupata gari. Sio vita kwa ajili ya kujenga nyumba. Sio vita kwa ajili ya kupanda cheo. Hizo ni vita ndogo ndogo sana. Vita namba moja, vita kubwa kuliko zote walizonazo watu wa Mungu, binadamu, ni mashindano ili utende dhambi. Shetani anawinda uishi maisha ya dhambi kwa sababu hawezi chochote. Ngoja nikwambie kitu. Adamu kabla ya hajatenda dhambi, ufalme wa Mungu ulikuwa unatawala dunia yote, na ufalme wa Mungu ulikuwa ndani yake. Kabla hajatenda dhambi, alikuwa Adamu aliumbwa ili atawale. Binadamu sisi wote tuliumbwa ili tutawale hii dunia. Ufalme wa Mungu ulikuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunatawala juu ya nchi yote. Tulikuwa tunaitawala mbingu. Mbingu ndio inayotawala dunia. Sisi tulikuwa tunatawala mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumeketishwa pamoja na Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Mungu ni mtawala, ni mfalme. Sisi tulikuwa tumeketi pamoja naye. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ulikuwa ndani yetu na ulikuwa unatawala duniani. Adamu alipotenda dhambi tu, ufalme wa Mungu uliondolewa duniani. Ufalme wa Mungu uliondolewa ndani ya binadamu. Shetani akawa ndio mtawala wa hii dunia. Shetani akainyang'anya dunia kutoka kwa Adamu, akawa yeye ndio mfalme wa hii dunia. Ndio maana shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Shetani anaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Dunia yote iko under the control of the devil. Shetani ndio mtawala wa hii dunia. Kwa nini? Aliinyang'anya kutoka kwa Adamu ni alipotenda dhambi. Maandiko yanasema mauti ilitawala tangu Adamu. Mauti huwa inatawala. Mauti ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita alionayo binadamu hapa duniani ni vita ili atende dhambi. Usipotenda dhambi kabisa, yani utaishi kama vile uko mbinguni hapa duniani. Nilimsikia mhubiri mmoja alitoa mfano wa njiwa. Njiwa chakula chake kiko huku kwenye ardhi, lakini anaruka angani. Njiwa akiwa huko kwenye ardhi anatembea kwa miguu, ni wakati wote yupo hatarini. Hatari ya binadamu, anaweza anamkimbiza au sababu anakuwa hana nguvu ya kukimbia spidi ya binadamu. Njiwa akiwa huku chini hana spidi ya kukimbia, miguu yake haiwezi kukimbia spidi ya mbwa akimkimbiza. Maana njiwa ni chakula cha mbwa, chakula cha binadamu, analiwa yani. Lakini njiwa akiruka akienda angani, akiwa juu, yani anakuwa huru. Binadamu hamfikii, mbwa hamfikii, wanyama hamfikii, yani kule juu yuko vizuri tu. Na kule anakuwa na amani zote. Anakaa juu ya gorofa, anakaa juu ya mti, safi kabisa. Ndivyo tulivyo sisi sasa. Ukitenda dhambi umejiweka mwenyewe kule chini, unakaa mwenyewe maeneo ya hatari. Yaani njiwa yuko sasa kule ardhini kule anatembea kwa miguu. Ukiacha dhambi unakuwa uko hewani, hawakufikii, hawakuoni, hawakufikii. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna chochote, hakuna shetani. Kwa sababu huko kule anakoishi, huko angani, huko hewani, yani yuko juu. Maandiko yanasema alituketisha pamoja naye juu sana kuliko falme zote na mamlaka na usultani. Tuko unakuwa umeketi juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye somo letu. Nimekwambia somo letu la leo ni shetani adui wa ndoa. Shetani anashindana wanandoa ili watende dhambi ya kuachana katika ndoa. Dhambi kubwa wanaowindwa nayo wanandoa ni ili waachane katika ndoa. Ndugu yangu, kuachana katika ndoa ni dhambi kama ilivyo dhambi ya uzinzi, dhambi ya uchawi, dhambi ya woga, ambao sehemu yao ni katika ziwa la moto. Huwezi kuachana ukawa salama. Adamu alipotenda dhambi alitoka uzimani akaingia mautini. Ndio maana Biblia inasema tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu, alihama kutoka uzimani kwenda mautini. Yesu alipotuokoa sisi, ukiokoka tu Unahama kutoka mautini kwenda uzimani. Biblia inasema alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha kutoka katika akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unahama kutoka ufalme huu kwenda ufalme mwingine. Unahama kutoka mautini unaingia uzimani. Unahama kutoka kwa shetani unaingia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anashindana na wewe ili utende dhambi ya kuachana katika ndoa. Anakuwinda usiku na mchana, anashindana na wewe. Ngoja nikuonyeshe wewe jambo fulani. Unaweza kusema, mchungaji una maana gani? Nilianza somo bila kujitambulisha. Naitwa Mchungaji Gerald Remi. Ni mchungaji katika kanisa la Ufufuo na Uzima, Dar es Salaam. Karibu sana kanisani kwetu Ubungo, Dar es Salaam. Tuendelee. Zakaria 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Maandiko yanasema hivi, shetani amesimama mkono wa kuume wa Joshua ili kushindana naye, anafanya vita naye. Kwa vita ni vita kwa ajili ya nini? Shetani analenga nini? Maandiko yanaendelea kusema, basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Kisha akamwambia, tazama, nimekuondolea uovu wako. Shetani alikuwa anapambana na Joshua ili atende dhambi, ili abaki kuwa mtenda dhambi. Na kweli Joshua akawa anaishi maisha ya dhambi, nguo zake chafu, mapepo yanashindana naye ili awe mtenda dhambi. Labda ngoja nikusomee, utanielewa, labda utanielewa. So some tena kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12:17. Ufunuo wa Yohana 12:17. Maandiko yanasema hivi, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasema juu ya, yani joka ambaye ni shetani, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Shetani anapambana, anafanya vita na watu wanaolishika neno la Mungu. Yaani anafanya vita ili mtende dhambi. Vita ya shetani ni ili we utende dhambi. Shetani, maandiko yanasema shetani akamshawishi Daudi kuhesabu watu, Mungu akawapiga Israeli. Ya maana kilichomfanya Daudi atende dhambi ya kuhesabu watu bila ruhusa ni shetani. Shetani akamshawishi Daudi ili ahesabu watu, Mungu akawapiga Israeli. Petro anamwambia Anania, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Unaona kazi hiyo? Ina maana kilichomfanya Anania aseme uongo ni shetani. Kilichomfanya Anania aseme uongo ni shetani. Shetani alimletea mawazo. Anania alisema mimi nikiuza uwanja wangu hela yote nitaleta kanisani, ni kama nilivyoahidi. Akaenda akauza milioni 3, akaleta milioni 2. Sasa akaambiwa, kwani kiwanja shilingi ngapi nimeuza? Nimeuza milioni 2. Ndio Petro anamwambia Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Ina maana kilichomsukuma Anania kusema uongo ni mashetani. Alipouza tu kile kiwanja, mapepo yakaanza kumletea mawazo. Hujalipa ada ya shule, kodi ya nyumba unadaiwa, siku nyingi hamjala nyama, siku nyingi hamjafanya hiki. Kumbuka mke wako anakudai kitenge toka mwezi uliopita hujamnunulia. Unaona hiyo? Akaona basi nipeleke milioni 2, hata hivyo hawatajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni shetani alimshawishi atende dhambi. Maandiko yanasema hivi, shetani akamuingia Yuda, Yuda akamsaliti Yesu ili auawe. Kilichofanya Yuda atende dhambi ya usaliti ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha kwamba mapepo yanashindana wewe ili utende dhambi. Sasa wanandoa, mapepo yanashindana nao ili watende dhambi ya kuachana katika ndoa. Ukijua kuachana katika ndoa ni dhambi, utajilinda usiku na mchana usitende dhambi. Maandiko yanasema hivi, hamjafanya vita hata kumwagika damu, Mkishindana na dhambi. Lazima ufanye vita kushindana na dhambi, ili kushindana na shetani, ili usitende dhambi ya kuachana katika ndoa. Lazima ushindane. Na nikisema kushindana au kufanya vita, simaanishi ufanye mambo makubwa na ya ajabu. Hapana. Hapana. Vita yetu sisi hatung'oi miti, sijui ukabebe gorofa kichwani. Hapana, ni vita rahisi mno kuifanya, sababu Yesu alishaishinda hii vita. Sisi tunatembea mule kwenye ushindi wake tu. Ni vita rahisi, ila usipojua utakuwa upigani sasa. Upigani sasa. Ni vita ambayo unatakiwa uwe unasema maneno kila siku. Kuna maneno unatakiwa uongee kila leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vita ambayo nikisema vita na maana ya maombi yani. Kuna aina fulani ya maombi utakuwa unaomba mara kwa mara ili kushindana na wale mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo utakuwa unafanya kushindana nao. Nitakuonyesha. Lakini hapa nakuonyesha kwamba shetani anashindana na wanandoa ili watende dhambi ya kuachana. Majaribu yote unayopitia kwenye ndoa yanawinda utende dhambi ya kuachana katika ndoa. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania 4:15 inasema hivi: bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila ya kufanya dhambi. Kumbe majaribu yote unayopitia katika ndoa, katika maisha, yanawinda ili utende dhambi. Majaribu yote unayopitia mtu wa Mungu yanawinda utende dhambi. Ukijua unatafuta utende dhambi, utajilinda hata kama upo kwenye mazingira mabaya ili usitende dhambi, kwa sababu unatafutwa ili utende dhambi. Huyu ni Yesu, alijaribiwa kama sisi tunavyojaribiwa katika mambo yote ya kufanya dhambi kabisa. Mtu wa Mungu, ni kuambia jambo la uhakika kabisa. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, maana uzao wa Mungu unakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, maana amezaliwa kutokana na Mungu. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Mtu wa Mungu, aliye wa Mungu hasemi uongo, aliye wa Mungu hazini, aliye wa Mungu hana girlfriend, hana boyfriend, aliye wa Mungu halipi kisasi, aliye wa Mungu anasamehe haraka, aliye wa Mungu haibi, aliye wa Mungu ni mwaminifu wakati wote, aliye wa Mungu hasingizii, aliye wa Mungu anawapenda watu wote, anawathamini watu wote, aliye wa Mungu anampenda Mungu. Maandiko yanasema na huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Kumpenda Mungu ni kuacha dhambi. Kumpenda Mungu ni kuacha kujichanganya changanya. Aliye wa Mungu hajichanganyi changanyi. Aliye wa Mungu anawahesabu wenzake kuwa bora kuliko yeye. Hatendi dhambi, hazini, haibi. Bwana Yesu asifiwe. Aliye wa Mungu haachani kwenye ndoa, hata kutokea jaribu kubwa kiasi gani. Haachani kwenye ndoa, hatelekezi mke, hapigi mke, hatelekezi watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekwambia shetani anawinda usiku na mchana wewe uliye kwenye ndoa ili utende dhambi ya kuachana katika ndoa. Watu wengine anawawinda watende dhambi yoyote tu, kwa sababu kama hakuna dhambi, shetani hana madhara kabisa kwa binadamu, hana madhara. Nimekwambia Adamu alipotenda dhambi, ufalme wa Mungu uliondolewa duniani. Dunia nzima ikawa ni ufalme wa shetani, yote ikawa ufalme wa shetani. Biblia inasema najua sisi tu wa Mungu na dunia yote inakaa katika yule mwovu. Dunia yote inamilikiwa na shetani. Kwa nini? Aliipata kutoka kwa Adamu. Alimdanganya Adamu akamnyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Alimnyang'anya Adamu. Adamu alinyang'anywa. Dhambi ilimuondoa Mungu duniani. Dunia nzima pakawa hakuna ufalme wa Mungu. Ukawa ni ufalme wa shetani dunia nzima kwa ajili ya dhambi ya Adamu. Ndio maana Ibilisi anamwambia Yesu, nitakupa wewe enzi yote na fahari kwa sababu iko mkononi mwangu na mimi nampa ninayetaka. Yaani dunia yote iko kwenye mkono wa shetani, anatawala yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akumwambia sio kweli, akumwambia kama anajua alinyang'anya kutoka kwa Adamu. Kwa nini? Adamu alipotenda tu dhambi, ufalme wa Mungu ukaondolewa. Sasa Yesu alikuja ili kuurudisha tena ufalme wa Mungu duniani. Yesu alikuja kukuokoa na kukomboa kilichopotea. Kilichopotea ni mamlaka ya binadamu kuitawala hii dunia tena. Kilichopotea ni ufalme wa Mungu duniani tena. Yesu alikuja kuturudishia tena mamlaka ya kuitawala dunia, maana tuliumbwa ili tutawale. Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo 1:26 anasema na tumfanye mtu kwa sura ya mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na juu ya nchi yote. Tuliumbwa sisi tutawale. Ile mamlaka kuitawala dunia tulinyang'anywa wakati Adamu alipotenda dhambi, tulinyang'anywa wote. Sasa Yesu alichofanya, alimshinda shetani, akamshinda mauti, akamnyang'anya funguo za mauti na kuzimu. Wakati anafufuka, Yesu akasema, akawatokea wanafunzi wake akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nendeni sasa. Yaani Yesu alishinda. Aliposhinda akasema sasa hivi ufalme wa Mungu umeshakuja duniani. Nimeshapewa mimi, ndio mbingu za dunia nzima ni kiti changu cha enzi. Kwa hiyo sasa nyie nendeni sasa. Nimeshawapa mamlaka, nendeni sasa. Shetani mna uwezo wa kumfukuza kwenye maisha yenu. Nimeshawapa mamlaka ya kumfukuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anachofanya sasa, anapambana na wewe ili urudi tena mautini. Kwa sababu maandiko kitabu cha Waefeso 2:1-2, 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili nasema hivi, tulipokuwa wafu kwa sababu tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Yaani tulikuwa mautini kwa sababu ya dhambi. Yesu akatutoa mautini, tumetoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo shetani anapambana sasa hivi ili utende dhambi tena, urudi mautini. Urudi tena mautini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa watu wenye ndoa, ni shetani anapambana na wewe ili utende dhambi ya kuachana katika ndoa. Anashindana na wanandoa ili watende dhambi ya kuachana katika ndoa. Ni shetani kabisa. Rafiki yangu, hakuna kitu kibaya kama dhambi. Dhambi inamchelewesha mtu mbali sana. Yaani hakuna kitu kibaya kama dhambi. Nyumba uliokuwa uijenge kwa mwaka mmoja, utaijenga kwa miaka 30 kwa sababu ya dhambi. Dhambi inakuchelewesha. Naona dhambi inakuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Israeli walizunguka jangwani miaka 40 kwa ajili ya dhambi ya kumdharau Mungu. Walipoenda kufanya upelelezi kwenye nchi ya Kanaani, waliporudi wakasema, wale majamani majitu makubwa, wakaleta uoga, wakaleta hofu. Mungu akasema, watu hao watanidharau mpaka lini? Mpaka lini wananidharau? Walitenda dhambi ya kutomwamini Mungu. Mungu akasema, watu hawa wote hakuna hata mmoja atakayeingia rahani mwangu. Kati ya hawa wote hakuna hata mtu mmoja atakayeingia Kanaani isipokuwa Joshua na Caleb tu. Pata picha, watu wote waliotoka Misri, watu 600,000 wanaume na wanawake na watoto kama jumla kama milioni 3 hivi. Walioingia Kanaani, nchi ya ahadi, ni watu wawili tu, Joshua na Caleb. Wengine wote walikuwa ni watoto waliozaliwa jangwani. Miaka 40 Mungu aliwazungusha mpaka wakaisha wote, ndio wakaingia Kanaani. Ndivyo dhambi inavyomfanya mtu. Sasa kwenye ndoa, shetani anawinda ili wewe uachane katika ndoa. Kila jaribu linawinda uachane katika ndoa. Ndio maana Yesu akasema, tafuta kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote yatakuja tu. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kutafuta kwanza usitende dhambi. Biblia inasema ufalme wa Mungu, Yesu anasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni maana yake acha dhambi ili ufalme wa Mungu uingie ndani yako. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kuacha dhambi. Ukiacha dhambi, ufalme wa Mungu unakuja ndani yako, unakuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupige hatua, tupige hatua kidogo. Tupige hatua kidogo. Nimekwambia kuachana katika ndoa ni dhambi. Unaweza kusema mtumishi wa Mungu na maana gani? Kuachana katika ndoa ni dhambi, kama unavyoona dhambi ya kuua, dhambi ya kuiba, dhambi ya kuzini, ambayo adhabu yake ni motoni. Na hapa duniani unaishi mautini, unahama kutoka uzimani unarudi mautini. Bwana Yesu asifiwe. Na mapepo yanashindana na wewe kila siku ili utende dhambi. Sasa Ya kuachana katika ndoa. Tuone sasa kwa kifupi kwamba kuachana katika ndoa ni dhambi kama ilivyo dhambi nyingine. Na nikupe jambo la uhakika kabisa. Hakuna sababu yoyote inayoweza kuhalalisha mtu kuachana na mke wake au na mume wake. Haipo. Hakuna sababu yoyote ambayo ni halali kuachana. Ni kifupi chake ni kwamba hakuna kuachana katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuachana katika ndoa. Haipo. Nikisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 kuanzia mstari wa 10 mpaka 39. Tasoma kwa kurukaruka kidogo. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi, ila Bwana, mke asiachane na mumeo. Unaona hiyo? Sharti la kwanza, sheria ya kwanza kwenye Biblia. Na Paulo mtume anasema hapa siongei mimi, hapa anaongea Bwana. Ni mimi na echo tu sauti ya Bwana. Hapa sio ushauri wangu mimi. Hapa ni Bwana kwamba mke asiachane na mumewe. Mke uruhusi kuachana na mume wako. Lakini ikiwa ameachana, ikiwa limetokea jambo akaachana, na akae asiolewe, yani akae asiolewe au apatane na mumewe. Unaona kazi hiyo? Huruhusiwi kuolewa tena mpaka yule mume afariki. Kwanza mke huruhusiwi kuachana, na ikitokea umetengana, basi huruhusiwi kuolewa tena, ukae bila kuolewa au umrudie mumeo mpaka yule mume afariki. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee, andiko linaendelea. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe. Mume huruhusi kumwacha mkewe. Na hapa ameweka nukta, hakuna excuse hapa kwamba ati ikiwa isipokuwa, hakuna hapa hicho kitu. Mwanamke anaendelea, Biblia inaendelea kusema mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai, lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yoyote amtakaye katika Bwana tu. Maandiko yanasema hivi, mke asiachane na mumewe, na ikitokea wametengana, akae bila kuolewa au amrudie mumewe. Mume asimwache mke. Yaani iko very clear, hakuna kuachana katika ndoa mpaka mwanandoa mmoja afariki. Mume akifariki, mke anakuwa yuko huru kuolewa. Mke akifariki, mume anakuwa yuko huru kuoa. Ni mpaka kifo kiwatenganishe. Huruhusiwi kuachana na mkeo. Hairuhusiwi. Hairuhusiwi kuachana katika ndoa. Kwa shetani anajua haya maandiko. Anajua kabisa ukisha achana mkeo yule uliyemuoa mara ya kwanza, yule mke wa ujana wako, ukisha achana naye tu, tayari umehama kutoka uzimani, umerudi mautini. Na hautoki mautini. Msamaha wa dhambi ya kuachana katika ndoa ni mpaka umrudie mkeo. Huwezi kuachana na mkeo leo alafu kuenda kanisani kutubu, Mungu nisamee, nimeachana na mke wangu. Hamna hiyo. Msamaha wa dhambi ya kuachana, unamrudia mkeo. Rudi kwa mumeo, mrudie mkeo. Huo ndio msamaha sasa. Ukishamrudia ndio unamwambia Mungu nisamee, niliacha mke. Lakini huwezi kutubu eti alafu mke hujamrudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na kuonyesha andiko la kwanza kwamba ni marufuku, hairuhusiwi kuachana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimehudhuria kesi nyingi sana za ndoa. Nimehudhuria kesi nyingi kanisani, nimehudhuria kesi nyingi mitaani, na kwa umri wangu huu nimeona mambo, nimeona ndoa nyingi, nimeona migogoro mingi sana ya ndoa. Mingi sana. Nimeshiriki, mingine nimeiona. Yaani ukisikiliza mgogoro wa ndoa, kama hauna Roho Mtakatifu, huwezi kuamua. Yaani utaamua kinyume na neno la Mungu. Yaani ukisikiliza mgogoro wa ndoa, kama hauna roho, kama una roho ndogo, huwezi kusimamia neno la Mungu, huwezi. Kwa sababu ni huruma itakushika.
Utaambia bora muachane. Na haya ninayokuambia usifikiri mimi naongea kwa sababu ni kwenye ndoa kuna makando kando ya magumu sana. Lakini katikati ya makando kando hayo hayo huruhusiwi kuachana. Huruhusiwi kabisa kuachana. Ni mateso lakini usiachane. Ni magumu lakini usiachane. Yeye anayepambana kujiokoa ndio anajiangamiza. Yeye anayejiangamiza kwa ajili ya Bwana anajiokoa. Yaani yeye anayesema basi kwa sababu ya Mungu ngoja nivumilie tu, ndio anajiokoa sasa. Wewe unayekimbia maumivu ndio unajitumbukiza shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Na sijawahi kumuona aliyeachana katika ndoa akawa salama. Sijawahi kumuona hata mmoja. Wote wanakufa kabla ya wakati wao. Wote wanapata magonjwa mabaya. Huwezi kuchomoka kwa sababu umehama uzimani, umeingia mautini, na hakuna msamaha mpaka umrudie. Rudi kwa mumeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Kwa hiyo anayekwambia mimi nimeshapokea kesi nyingi za ndoa, migogoro mingi ya ndoa. Namuelewa Musa kwa nini aliwapa ruhusa Waisraeli waachane na wake zao. Kwa sababu ni mitifuano ya kutosha. Musa akashindwa kabisa kuamua zile kesi. Akaamua waruhusu. Kama ni hivi mtauana ndani huko. Kama ni hivi Musa akaamua kuwaruhusu. Yesu akamwambia hivi, Musa aliwaruhusu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Mungu aliumba mtu mke, mtu mume. Akasema mtu ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili huu mmoja. Aliyowaungamanisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Haya ni maneno ya Yesu kwamba hakuna kuachana. Yaani haikuwa hivyo. Na kuna mahali pengine Yesu anasema nisingekuja duniani wangekuwa na udhuru, lakini sasa hivi hawana udhuru kwa ajili ya dhambi yao. Ina maana Yesu asingekuja, kuna mambo hata ungefika mbinguni ungesema, mimi Mungu mimi sikujua kama hii ni dhambi. Sikujua kama ni dhambi, kwa hiyo nilikuwa nafanya, nilikuwa sijui kama ni dhambi. Lakini Yesu anasema hivi, sasa hivi hawana udhuru kwa dhambi yao. Anasema ningekuwa sijaja duniani wangekuwa na udhuru. Wangesema hii bana mimi nilikuwa sijui. Musa alishaturuhusu. Lakini Yesu ameshakuja na akakwambia kwamba Musa alikuruhusu, aliwaruhusu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Ni aliwaungamanisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hapa aliweka kufuli kabisa kwamba ni marufuku kuachana. Marufuku kuachana. Alafu mimi nashangaa eti mtu anasoma maandiko 10 yanayoonyesha kwamba hakuna kuachana. Alafu kaandiko kamoja ambako na kwenyewe hakukaelewa vizuri. Anasema, mbona alisema hivi? Mimi bana kwa andiko hili mimi naachana. Subutu. Ukikosa juu ya moja, umekosa juu ya yote. Ukikosa juu ya moja, umekosa juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Ngoja nikuonyeshe andiko lingine. Ni Warumi 5, Warumi 7 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 3. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria ya yule mume wakati anapokuwa hai. Bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati hawapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Shetani anawinda uzini. Nashangaa siku hizi watu aliolewa akaachwa au akaachana, anaolewa tena. Kibaya zaidi kwenye kanisa hilo hilo moja. Anaolewa leo, baada ya miaka miwili anaachana, anaolewa mtu mwingine. Biblia inasema ni mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria ya yule mume wakati anapokuwa yuko hai. Yaani kama umeachana, mume yuko hai, huruhusiwi kuolewa na mtu mwingine. Bali akifa yule mume, amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati hawapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Yaani wewe ukienda kuolewa na mtu mwingine unazini. Ila mumewe akifa amekuwa huru, afungwe na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi, hajakuolewa na mume mwingine. Yaani Biblia inasema hivi, kama umeolewa, umefunga ndoa na ndoa ya mara ya kwanza. Na ndoa hapa naongelea ni ndoa ile ya ujana wako, ndoa ya mara ya kwanza.
Ile ndio first kufunga ndoa. Ukishafunga tu huruhusiwi kuachana. Ukiachana ukae bila kuolewa au mrudie mume wako au mrudie mkeo. Bwana Yesu asifiwe. Huruhusiwi kuolewa tena wala kuoa tena mpaka yule mume afariki au mke afariki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii ni sheria. Sasa shetani anajua haya, anajua maandiko, ndio maana anashindana wewe ili utende dhambi, ili utende dhambi ya kuachana. Majaribu yote unayopata kwenye ndoa, unajaribiwa ili uachane katika ndoa. Ndio maana wa vijana ambao hawana maarifa, kitu kidogo tu anasema bora tuachane, bora tuachane. Ndio ujue lengo la shetani ni hilo. Ah, mi bwana mimi siwezi bwana, bwana nirudi kwetu. Mi bwana siwezi bwana, mama hii siwezi, mimi nishachoka bwana. Shetani anawinda uachane katika ndoa. Na ukiachana katika ndoa, umeacha na ulokole, umemwacha Mungu, ufalme wa Mungu unang'olewa ndani yako. Umehama kutoka uzimani, umeingia mautini. Unaishi mautini. Imeandikwa, yeye asiyependa akaa katika mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anashindana na wewe, anafanya vita na wewe ili utende dhambi. Yesu akasema alijaribiwa sawa sawa na mimi, imeandikwa alijaribiwa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Ndio maana shetani alikuwa hamwezi, alikuwa hampati shetani, hampati Yesu kabisa. Yesu alikuwa binadamu kama sisi, lakini shetani alikuwa hamfikii. Kwa sababu gani? Alikuwa hatendi dhambi kabisa. Ndio maana kuna mahali Yesu anasema yuaja mkuu wa ulimwengu na wala hana kitu kwangu. Kwa nini? Yesu alikuwa hatendi dhambi kabisa. Na wewe na mimi tunaweza kabisa kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi. Dhambi ya wanandoa shetani anaoiwinda usiku na mchana ni kuachana katika ndoa. Ukijua hili utajilinda, utakodoa macho wakati wote. Kila unapopata majaribu utakodoa macho. Sisi wenzako lile faili la kuachana tulishalifuta. Hata wazo mimi halijaji kwanza. Mimi jaribu la ndoa likija, nachowaza namna gani ya kutoka kwenye jaribu lile. Siwazi eti, yani ile wazo la kwamba kuna kuachana nishalifutaga. Lile faili nisha delete. Yaani kwenye mafaili yangu halimo. Nisha delete. Halimo. Kwenye kamusi ya moyo wangu hakuna neno kuachana. Ndio maana wazo haliji. Mimi litokea tukio kwenye ndoa naangalia namna ya kufanya yaishe. Kwa sababu najua no way out. Hakuna mlango wa kutoka. Ukishaingia umeingia. Bwana Yesu asifiwe. So na kuonyesha kwamba kuachana katika ndoa ni dhambi, na shetani anakupush, anakushambulia ili utende dhambi ya kuachana katika ndoa. Vita ulionayo mwanandoa ni ili uachane katika ndoa. Shetani anashindana na wewe kila siku ili uachane katika ndoa. Ukiona mke amepewa transfer ya kikazi kwenda mkoa mwingine, ni vita shetani ameianzisha ili waachane katika ndoa. Ukiona mume amepewa transfer ameenda mkoa mwingine akamwacha mke sehemu nyingine, ni vita shetani ameianzisha ili waachane katika ndoa. Ukiona mke ana tabia kwenda nyumbani anakaa wiki mbili na kurudi, anarudi, ni vita, ni kitu ambacho kimeletwa na shetani ili ifike mahali waachane katika ndoa. Kwa sababu Biblia inasema mke ataambatana, mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Kuambatana ni hivi, ni kila siku hivi, kama kumbikumbi, kama kumbikumbi, kwa sababu mke anamlinda mume na mume anamlinda mke. Yaani mkiwa pamoja kuna mambo, kuna majaribu mengine hata hamtayafeel kwa sababu mke yupo. Ukiishi kwenye huu mtaa na mke wako, wanawake wengine wote hata wazo haliwajii. Hata wazo haliwajii. Lakini wewe ambaye unaishi bila mke kwenye huo mtaa, alafu una viela kidogo, mabinti wote wa hilo eneo watakuwa wanasukumwa na shetani kukujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha kwamba ni dhambi kuachana katika ndoa na hakuna sababu inayoruhusu mtu kuachana. Malaki 2:14-16 nasema hivi, ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Yaani Mungu anachukia kuachana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna kuachana.
Marko 10 mstari wa 11 12. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Yaani ukiachana kwenye ndoa ukaenda ukaoa mke mwingine unazini. Na unazini. Mke akimwacha mume wake akaenda kuolewa anazini. Mume akiacha mke akaenda kuoa anazini. Lakini sasa hivi kila ndoa, watu wengi wanaoa ndoa ya tatu, ya pili, ya nne, ni kana kwamba neno la Mungu halipo. Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Yesu akasema ni rahisi mbingu na nchi kupita, lakini neno la Mungu halitapita mpaka yote yatimie. Wewe jiondoe tu fahamu kwamba yule bwana amezingua, nimeachana naye. Mbona ulivyokuwa unaumwa malaria ukuachana na mwili wako? Ugonjwa ni jaribu kama alivyo jaribu lingine. Jaribu la magonjwa kwa sababu lipo kwenye mwili wako, ndio maana huwezi kulitoa, unatembea nalo, unalala nalo, unalibembeleza mpaka linafika mwisho wake. Jaribu la ugonjwa huwezi kulikimbia kwa sababu unakaa nalo mpaka linaisha. Hata kama litakuchukua mwaka mzima, miaka miwili, mpaka linaisha. Lakini jaribu la ndoa unasema mimi sitaki, unakimbia. Kwa nini? Kwa sababu liko nje yako. Lakini madhara yake ni makubwa kuliko unavyofikiri. Unahama kutoka uzimani unaingia mautini. Unakuwa miliki ya shetani. Atendaye dhambi ni wa ibilisi. Siku toka siku ulipoachana na mumeo au mkeo, umeacha kuwa wa Mungu, umekuwa wa ibilisi. Maandiko yanasema katika mambo haya watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa ibilisi nao katika mambo ya dhambi. Yaani inajuli wazi wazi kabisa, wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona na kitabu cha Marko 10 kuanzia mstari wa 11 mpaka 12. Inasema akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Yaani ni kwamba uruhusi kuoa au kuolewa baada ya kuachana. Ila watu wengi makanisani sasa hivi anaachana na mume huyu, anaolewa na mume mwingine. Kibaya zaidi mule mule kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena andiko lingine, nasema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Yaani wanamuuliza Yesu, je, kuna sababu yoyote ya kuachana katika ndoa? Je, ni halali mtu kumwacha? Akajibu, Yesu akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mme mtu mke? Basi aliwaungamanisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Unaona ya kwamba ni hakuna kuachana. Yaani hakuna kuachana. Sasa watu wengi kuna andiko wanalitafsiri vibaya. Wanasema ukimfumania unaweza ukaachana naye kwa sababu imeandikwa isipokuwa kwa habari ya uasherati. Ile ndio nimekwambia wewe, maandiko 10, zaidi ya 10 yanasema hakuna kuachana, ni dhambi kuachana. Andiko moja ambalo wewe hukulielewa vizuri ndio unalitumia ili kuachana na mkeo. Aliyekosa juu ya moja amekosa juu ya yote. Hilo andiko unalolisema wewe, uasherati wanafanya wachumba, watu walio katika uchumba. Ukimkuta mchumba wako ana mapenzi na mtu mwingine, anafanya mapenzi na mtu mwingine, unaruhusiwa kumwacha. Biblia inakuruhusu sababu hujamuoa. Ndio maana Paulo mtume anasema kwa wale waliokwisha kuoana, hapa ni Bwana si mimi, mke asimwache mumewe. Kwa wale waliokwisha kuoana. Wale wengine hawajaoana bado, ni wachumba tu. Ukimfumania unaachana naye. Naona hiyo. Ukitaka kujua kinachokwambia, hebu soma kitabu cha Yohana 8 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 11. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi. Yaani ni kwanza mpaka mtu afumaniwe ni mwanandoa amemfumania mwanandoa mwenzie. Kwa sababu jirani hawezi kumkuta mke wa jirani yake akasema nimemfumania. Anayefumaniwa huwa ni mwanandoa anamfumania mwanandoa mwenzake. Maana huyu ni mke wa mtu amefumaniwa. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini, ni mke wa mtu na amefumaniwa. Yesu akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Unaona hiyo? Aliposema tu vile, wote wakatawanyika. Kwa nini? Biblia inasema usihukumu. Kama wewe unajua hauna dhambi yoyote, basi mhukumu mwenzio. Yaani, na maandiko yanasema samehe saba mara sabini. Msamehe mwenzio. Usiposamehe wengine makosa yao, na Mungu hatakusamehe. Kwa hiyo hata kama umemfumania mkeo, japokuwa siombei Mungu apishe mbali, siombei hayo. Hata kama umemfumania mkeo, huruhusi kumwacha. Hata kama umemfumania mumeo, huruhusi kumwacha, hairuhusiwi. Hapa Yesu anawaambia hivi, anayejiona hana dhambi miongoni mwenu, awe wa kwanza kumtupia jiwe. Wote wakaondoka. Alafu akamgeukia yule mwanamke akamwambia mwanamke, wako wapi wanaokushtaki? Akasema hawapo. Akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Unaona kazi hiyo? Unaona kazi hiyo? Yesu anamsamehe mtu aliyeshikwa ugoni, mtu ambaye amefumaniwa, Yesu anamsamehe. Wewe ni nani? Wewe ni nani usimsamehe mumeo? Wewe ni nani usimsamehe mkeo? Msipowasamehe wengine makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Mungu hajasema isipokuwa kusamehe ni isipokuwa uzinzi na uasherati. Hata kama umemfumania mumeo, mkeo, unatakiwa kumsamehe ili uende mbinguni, ili uwe salama hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na kuonyesha kwamba hakuna sababu yoyote kwenye hii dunia inayoruhusu wanandoa waachane. Haipo. Mimi siombei kufumania, siombei na mimi sipendi. Mungu apishe mbali hilo jambo. Lakini hata ikitokea huruhusiwi kuachana. Alafu hata hivyo, mimi nikuuliza wewe mwanamume unayesema mke wangu, mbona wewe mara nyingi tu umezini? Ni kwa sababu mkeo hajakuona. Mara nyingi tu umetoka nje, wewe umeishi na mkeo miaka 10, lakini ushatoka nje hata mara 3 mara 4. Ni kwa sababu mkeo hajakuona, lakini Mungu alikuona. Mungu atakuuliza, wewe umemfukuza mkeo kwa sababu umemfumania. Mbona wewe ulitoka nje ya ndoa yako mara karibu mara 6, na mimi nimekunyamazia tu sikukuua, na kwa sababu mkeo hajakuona. Na wewe mwanamke unasema mume wangu ana wanawake wengine, na Mungu atakuuliza, na wewe mbona ulishawahi kutoka nje ya mume wako na mume wako hakujua, lakini mimi Mungu niliona. Kwa nini leo unamhukumu mwenzio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kuachana, usihukumu, usimhukumu mwenzio. Kama unajiona wewe hauna dhambi yoyote, basi mhukumu mwenzio. Na dhambi sio tu kuzini. Inawezekana labda ushasema uongo, ushaiba, ushafanya hivi. Biblia inasema usipowasamehe wengine makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Tupige hatua kidogo. Nimekuonyesha kwamba kuachana katika ndoa ni dhambi, na shetani anapambana uachane katika ndoa. Unaona, nikuonyesha namna ambavyo shetani huwa anaishambulia ndoa. Nikuonyesha namna ambavyo shetani huwa anaishambulia ndoa ili ujue jinsi ya kushindana naye. Jinsi ya kushindana naye. Shetani imeandikwa, nimekwambia shetani ndio adui wa ndoa. Somo letu linasema shetani adui wa ndoa. Ina maana shetani ndio anayepambana ndoa ivunjike, na anapambana mtende dhambi ya kuachana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani akitaka kuishambulia ndoa, usipojua namna anavyotumia kuishambulia ndoa, huwezi kushindana naye. Adui usiyemjua, hujui uwezo wake, hujui saa anayetumia, huwezi kushindana naye. Lakini adui unayemjua ni rahisi kupambana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, adui za mtu. Maandiko yanasema na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Ile andiko lina maana hivi, shetani anawatumia watu wa karibu na wewe ili kukushambulia. Shetani anamtumia mkeo ili kukushambulia. Shetani anamtumia mumeo ili kukushambulia.
Shetani anawatumia watu wa karibu na wewe ili kushambulia. Ndio maana adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe hapa, nimekuambia lazima ushindane. Lazima ufanye maombi ya kushindana mara kwa mara. Lazima ushindane mara kwa mara. Mara kwa mara ushindane na shetani. Na jinsi ya kushindana nitakuonyesha. Imeandikwa katika kitabu cha Luka 22, kitabu cha Luka 22 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 4. Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mkononi mwao. Maandiko yanasema shetani akamuingia Yuda ili amsaliti Yesu. Maana kilichomfanya Yuda atende dhambi ya usaliti kwa Yesu ni shetani. Shetani alimuingia Yuda. Yuda akaenda kumsaliti Yesu ili auawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kilichomfanya Yuda atende dhambi ya usaliti ni shetani. Hasa kama shetani alimuingia Yuda na Yuda akamsaliti Yesu, maana shetani anaweza akamuingia mumeo ili akufokee, ili akushambulie, ili akutendee mabaya. Unaona hiyo? Shetani anaweza akamuingia mumeo. Sasa Biblia inasema, kwa hiyo lazima ujue kwamba shetani anaweza akamuingia mumeo, shetani anaweza akamuingia mkeo ili akushambulie, ili akusemeshe vibaya, ili akujibu vibaya. Shetani anaweza akamuingia mkeo ili akujibu vibaya. Shetani anaweza akamuingia mumeo ili akufokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukijua hapa ni shetani, maandiko yanasema hivi, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Waefeso 6:12. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunashindana na mashetani. Usishindane na mumeo, usishindane na mkeo. Vita unayotakiwa kuifanya, usipigane na mkeo. Bwana Yesu asifiwe. Unashindana na wale mashetani. Umeshajua shetani anaweza akamuingia mumeo, mumeo akakufokea, akakujibu vibaya, akakufukuza, akakufanya chochote kile tu. Ni kwa sababu shetani amemuingia. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile shetani anaweza akakusemesha kwa mdomo wa mume wako. Shetani anaweza akakusemesha kwa kinywa cha mumeo. Anaweza. Shetani anaweza akakusemesha kwa kinywa cha mmeo au kwa kinywa cha mkeo. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 16:22 mpaka 23. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Yesu Petro alimuita chemba Yesu. Akamwambia, bwana, usiseme hivyo bwana, usikiri udhaifu bwana. Haya mambo ya kwenda kufa msalabani hayatakupata hayo bwana. Yesu anamwambia, nenda nyuma yangu shetani. Yesu anamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Ina maana shetani alikuwa anaongea na Yesu kwa mdomo wa Petro. Anayeonekana anaongea ni Petro, lakini anayeongea ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza akakusemesha kwa kinywa cha mkeo. Shetani anaweza akakusemesha kwa kinywa cha mumeo. Shetani alimuongelesha Adamu kwa kinywa cha Hawa, kwa sababu aliyedanganywa ni Hawa. Hawa ndo alidanganywa akala matunda. Alipokwenda kula tunda akaenda akamdanganya na Adamu naye akala. Ina maana shetani alimsemesha Adamu kwa kinywa cha mke wake. Shetani alimsemesha Ayubu kwa kinywa cha mkewe. Ibilisi anamwambia Mungu, Ayubu atakukufuru, wewe nyosha mkono tu. Alafu wakati huo tena mkewe anamwambia Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Ina maana shetani alikuwa anamsemesha Ayubu kwa kinywa cha mkewe. Mapepo anaweza akakusemesha kwa kinywa cha mumeo, ukamwona ni mumeo anakufokea, lakini sio mumeo, ni mapepo. Sasa Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Usipigane na mumeo, usipigane na mkeo, usipambane na mumeo.
Wewe ukianza tu kumjibu, ndio sasa kwenda zako, ndio hata wewe mbona ni hivi, ujue hapo unapambana kimwili, haumuoni shetani, hutamshinda kabisa. Shetani anaweza akamuingia mumeo akakufokea, akakutukana mbele za watu, lakini ni shetani. La Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na damu nyama, hatushindani na binadamu, unashindana na shetani. Nitakuonyesha namna ya kushindana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Marko 1:23-25 nasema hivi: na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yesu aliingia kanisani, ghafla mtu mwenye mapepo anamwambia Yesu, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Yesu hakupambana na yule mtu mwenye mapepo, alipambana na shetani moja kwa moja. Umtoke huyo mtu, umtoke huyo mtu. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo utapambana na shetani aliyevaa sura ya mume wako. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo utapigana na shetani aliyevaa sura ya mke wako. Shetani amevaa sura ya mume wako, anakushambulia, anakufokea, anataka kutupia vyombo nje. Ukimpiga yule shetani, mmeo anarudi chini. Anakwambia mke wangu nisamee, sijui kitu gani mpaka nikafanya hivi. Atakwambia nisamee. Ukimpiga shetani anayepambana, anayekuja kwa sura ya mke wako, mke wako atakuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tupige hatua. Nimekwambia unatakiwa ufanye vita na wale mashetani. Namna ya kwanza, namna namba moja ya kupigana na mashetani waliokujia kwa sura ya mkeo au mumeo, namna ya kwanza kabisa ya kupigana nao, Biblia inasema ni kumpenda aliyekukosea. Maandiko yanasema hivi, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Kumpenda adui yako ni kumpenda mtu aliyekukosea. Biblia inasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui za mwanamume ni mkewe, adui za mwanamke ni mumewe. Ni mumewe. Ina maana shetani anaweza akamtumia mumewe kumshambulia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasema hivi, wapendeni adui zenu, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Silaha namba moja kumshambulia shetani aliyekujia kwa sura ya mumeo au mkeo ni kumpenda mumeo. Ni kumpenda mumeo. Utaniambia kivipi? Nimpende mume wangu kivipi? Namba moja, lazima umsamehe hata kama hajakuomba msamaha. Lazima umsamehe hata kama hajui kama amekosea. Lazima umsamehe wakati hajui kama alikukosea. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia adui, maana ni adui ni wale waliokukosea. Ni kuwapenda watu waliokukosea, watu waliokukwaza. Mumeo anakukwaza kila siku, anakukosea kila siku. Mungu anasema mpende. Namna ya kumpenda mume anayekukwaza kila siku, mke anayekukwaza kila siku, ni kumsamehe wakati hajui kama amekukosea. Ni kumsamehe wakati kabla hajakuja kukuomba msamaha. Usisubiri mume akuombe msamaha. Usisubiri mke akuombe msamaha. Msamehe wakati hajui kama amekukosea. Msamehe wakati hana mpango wa kuomba msamaha, lakini wewe unamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akasema, Baba wasamehe hawa kwa kuwa hawajui watendalo. Yesu aliwasamehe watu waliomsulubisha wakati hawajaenda kumwomba msamaha. Stefano wakati anapigwa mawe akamwambia, Baba usiwahesabie dhambi hii. Stefano aliwasamehe wale watu waliomuua kwa mawe wakati hawajaenda kumwomba msamaha. Maandiko yanasema Mungu aonyesha pendo lake kwetu kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mungu alitusamehe makosa yetu na dhambi zetu wakati bado tuko dhambini, hatujaenda kutubu, lakini Mungu alitusamehe akamtoa mwanae pekee afe msalabani wakati sisi bado tuko dhambini tu, wala hata hatuna mpango wa kumwomba msamaha, wala hata hatujui. Ye Mungu akatusamehe, akaandaa mpango wa damu yake, damu ya Yesu, akafa msalabani, hata hatujui. Kwa hiyo Mungu alitusamehe wakati hatujamuomba msamaha. Hii kuomba msamaha hii ni sasa hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alishaandaa ukombozi wakati sisi hatujui kabisa. Kwa hiyo lazima umsamehe mumeo wakati Hajakuomba msamaha. Lazima umsamehe mkeo wakati hajakuomba msamaha, wakati hajui kama amekukosea. Utasema mtumishi wa Mungu nafanyaje sasa? Mumeo akikukosea, akikufokea mbele za watu, mumeo akikufanyia kitu kibaya, amekufanyia kitu ambacho kimekuuzi, kimekuumiza moyo, mwache, usimjibu chochote pale pale. Usimjibu chochote wala usiongee chochote. Wewe subiri akishaondoka, ingia chooni au ingia mahali, jifunga mlango, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninamsamehe kabisa mume wangu na kumwachilia. Mungu, namsamehe Bwana, usimhesabie dhambi ile aliyonifanyia. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umemsamehe, na mimi nimemsamehe kabisa, nimemsamehe na kumwachilia, maana umesema achilieni nanyi mtaachiliwa. Mungu, mimi nimemwachilia mke wangu. Unaona? Mungu, nimemsamehe kabisa mke wangu. Ukisema tu hivyo, mashetani yanakosa nguvu ndani yako na ndani yake. Ile pepo linanywea, linapigwa. Imeandikwa, mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Wakati unatii neno la kusamehe, shetani anapigwa, anakimbia. Utashangaa jioni mume wako anarudi, anakwambia, mke wangu bwana nisamehe. Au unaona anaanza kuona aibu, anaanza anaangalia chini, unaona anakuwa mpole kabisa. Hata kama hajasema nisamehe, utaona amekuwa mpole kabisa, na chochote utakachomwambia anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mumeo amekufokea asubuhi, mwache aende kazini. Kishatoka tu, wewe ingia chumbani, sema namsamehe kabisa mume wangu na kumwachilia. Baba, asante kwa kuwa umemsamehe. Alafu naambia Mungu, usimhesabie dhambi hii aliyonifanyia. Msamehe Bwana. Asante Bwana Yesu. Hiyo ndio inaitwa wapendeni adui zenu, waombeni wanao wauzi. Ndio hiyo sasa. Ukifanya tu hivyo, sasa shetani atakachofanya, ukianza pale mwanzoni, ukianza kufanya pale mwanzoni, yule mwanamume atakuja, kwa sababu alishakukwaza. Atakuja mwanamume atakuuliza kitu, na kwa sababu bado maumivu unayo, utaacha, utashindwa kumjibu kwa furaha. Pale ni kama vile hujamsamehe. Kwa hiyo Mungu atataka, kwa sababu umesema nimemsamehe, akikusalimia lazima umuitikie kwa furaha. Hii jambo haliwezi kuwa jepesi mwanzoni, lakini baada ya muda utalizoea na utashangaa unalifanya vizuri kabisa. Mimi mwenyewe mwanzoni ilikuwa ngumu sana. Nasema nimemsamehe, lakini akiniuliza kitu siwezi kumjibu kwa furaha. Ni kama vile bado nimenuna au bado nimekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kidogo kidogo, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, sasa hivi yani ananikorofisha sasa hivi, namsamehe sasa hivi, na akiniuliza kitu namjibu kana kwamba hajawahi kunikosea. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa shetani unamshinda kwa staili hiyo. Na baada ya kusema hivyo, baada ya kumsamehe na kumwachilia, kwa sababu kusamehe maana yake ni usimlipe kisasi, usimhukumu, usihesabu makosa yake. Ndio maana ya msamaha. Msamaha maana usimrudishie, usimlaumu, usihesabu makosa yake. Hapo ndio umemsamehe. Ndio maana kwenye Luka 6:27 inasema hivi, lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, yaani wasamehe wanaokosea, watendeni mema wale ambao wanawachukia ninyi. Hapo huwezi kumtendea mema mtu ambaye hujamsamehe bado. Wabarikieni wale ambao wanawalaani ninyi, waombeni wale ambao wanawaonea ninyi. Akupigae shavu moja mgeuzie la pili, yaani usilipe kisasi. Naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu, yaani usilipe kisasi, usirudishie. Mjinga mjinga mwenyewe, mbavu mbavu mwenyewe, usifanye hivyo. Naye mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Basi iwe na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, usilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Yote haya ukifuatilia vizuri ndio package nzima ya msamaha. Ukimsamehe mtu hautamlaumu, hautamhukumu, utakuwa umemwachilia, utakuwa umemhurumia, kwa sababu unajua atapigwa. Anasema Mungu usimlipe kwa kosa hilo alilonifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akikosea tu, cha kwanza kabisa unamsamehe.
Unaongea yani, unaenda mahali unaongea. Alafu cha pili unasema katika jina la Yesu, mashetani mlionijia kwa sura ya mume wangu na wapiga kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitafanya. Unasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Imeandikwa washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Unasema kwa jina la Yesu Kristo, ibilisi shetani ulionijia kwa sura ya mume wangu na kuponda kichwa kwa jina la Yesu Kristo, na wapiga kwa makali ya upanga, vunjika kwa jina la Yesu, hama kwenye familia yangu, hama kwenye ndoa yangu, na wachinja mashetani wale binadamu wainukao juu yetu, mashetani wachawi, na wapiga kwa jina la Yesu Kristo, na vunja ule uchawi unaowinda kuvunja ndoa, na vunja ule uganga kwa jina la Yesu Kristo. Unaposema vile, ule uchawi unavunjika, mashetani yanavunjika, yanapigwa, wanapigwa mfululizo. Unaomba kama nusu saa, unaweza hapo unapumzika. Utashangaa yule mumeo akija, aidha akuombe msamaha au atakuwa anakuangalia kwa aibu. Na chochote utakachomwambia anafanya. Unamwambia baba nani basi nani, sawa sawa sawa, nitakuletea sawa. Nitaenda yani utashangaa akija anakuambia niwekee maji bafuni. Utashangaa ameenda kuweka mwenyewe. Anakuambia nikusaidie. Aibu, anajisikia fedha, sababu ile pepo limeshamwachia. Vivyo hivyo kwa mke. Mke akikukosea mume unafanya hivyo hivyo. Mume akikosea mke unafanya hivyo hivyo. Mimi hao nimefanya mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Hata we mke unatakiwa kufanya kwa mumeo. Amen. Amen. Kwa hiyo silaha ya kwanza ni unashindana nao. Hiyo ndio namna ya kushindana na mashetani wanaokushambulia kwa sura ya mumeo au kwa sura ya mkeo. Kwanza samehe. Cha pili, pigana, piga, omba. Ukiona mambo yanaendelea mbele, amka usiku. Ukiona bado unafanya lakini bado mambo yanaendelea kuwa magumu, amka saa 4 usiku. Unasema kwa jina la Yesu, mashetani mnaonishambulia kwa sura ya mke wangu, na watoboa macho, na wanyofoa ulimi, na wapiga kwa jina la Yesu Kristo. Hama kwenye familia yangu, hama kwa watoto wangu, hama kwenye ndoa yangu kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na wapiga kwa jina la Yesu Kristo, na vunja ule uchawi, na vunja ule uganga kwa jina la Yesu Kristo. Ukiomba saa nzima, mapepo yanaachia kabisa familia yako. Unashangaa ndoa inaenda tu, inaenda tu, kwa sababu unawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwa kitabu cha Marko 11:25-26, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Yaani Biblia inaagiza lazima umsamehe ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Biblia inasema nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Kwa lazima umsamehe mumeo kila leo. Lazima umsamehe mkeo kila leo. Ni takwa la sheria kabisa ya Mungu. Lazima umsamehe. Kumsamehe maana yake umlipi kisasi, umrudishi, hauhesabu makosa yake, utamjibu kwa furaha baada ya kumsamehe. Lakini lazima utamke ili masikio yako yasikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 12:15 mpaka 20 anasema msimlipe mtu ovu kwa ovu. Mtu aliyesamehe huwa harudishi. Sasa msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi na mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Yaani wewe endelea kumtendea mema mumeo aliyekukosea. Endelea kumtendea mema mkeo aliyekukosea. Hapo ndio utakuwa unapigana na shetani. Unapigana na pepo lile linalowinda kuvuruga ndoa yako, linalowinda mfanye dhambi ya kuachana katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipengele cha mwisho ambacho nataka tumalizie kwa leo ni namna unaweza kutambua hapa anayeongea na mimi sio mume wangu, ni shetani. Jinsi ya kutambua. Kigezo cha kwanza cha kujua anayeongea na mimi sio mke wangu ni shetani au sio mume wangu ni shetani ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndani yako itakusaidia kujua hapa anayeongea na mimi ni shetani na sio mume wangu. Kila neno ambalo mume wako atakwambia kinyume na neno la Mungu, unajua ni shetani anakuambia. Mfano mume wako anakuongelesha kwa hasira, unajua hapa ni shetani ananisemesha. Mume wako maana imeandikwa tusiwe na hasira. Unaona? Mwe na hasira lakini msitende dhambi. Kwa hiyo ukiona mume wako anafoka na wewe, unajua hapa ni shetani.
Ukiona mume wako anakuambia jambo ambalo ni kinyume na neno la Mungu, unajua hapa ni shetani. Kila anachoongea mume wako ukasikia wasiwasi na uoga, ujue ni shetani. Sababu Mungu hakutupa roho ya uoga. Pale lazima upigane. Upigane, lazima ushindane. Unaona hiyo? Na kingine ambacho nataka ujue, kila neno analokuambia mmeo au mkeo likakuchoma moyo, ujue akusema mumeo, aliongea shetani. Kila neno atakalosema mume wako au mke wako ukakwazika, likakuchoma moyo, ujue akusema yeye, alisema shetani. Hapa sasa, hapa ndio unatakiwa upigane sasa. Hapo unatakiwa umsamee mumeo, alafu usubiri akiwa hayupo, unasema katika jina la Yesu ninamsamehe kabisa mke wangu, namsamehe mume wangu, namwachilia. Mashetani mlionisemesha kwa kinywa cha mke wangu, na wavunja vipande vipande, na wapiga kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, Bwana atawafanya adui zangu wainukao juu yangu kupigwa mbele yangu, na wapiga kwa jina la Yesu Kristo, tawanyika kwa njia saba, na wavunja vipande vipande. Ukiona kesi ni nyingi, unaamka usiku saa 8, unashindana mwenyewe usiku saa 8 zaidi ya saa 1. Utashangaa nguvu za giza zinakuwa zinaachia ndoa yako kabisa, na utaishi miaka mingi mpaka utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Waefeso 6:16 nasema hivi, zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mishale yenye moto ya yule mwovu ni maneno yanayoumiza moyo. Mtu anasema unakwazika. Zaburi inasema hivi, laumu imenivunja moyo. Mume anakulaumu unavunjika moyo. Unajua hapa ni shetani tu. Nami ninaugua sana, nikangoja aje. Unaona, kwa hiyo mtu akiongea neno likakuumiza moyo, amekulaumu au amekushutumu, afu ni mumeo au ni mkeo, unasikia basi unajua hapa ni shetani amenisemesha kwa mdomo wa mume wangu au mdomo wa mke wangu. Kwa hiyo unamwacha, umjibu, haumrudishii, umjibu, unanyamaza. Alafu akiondoka unasema katika jina la Yesu namsamehe mke wangu na kumwachilia, namsamehe mume wangu na kumwachilia. Mashetani mlionijia kwa sura ya mume wangu na wapiga kwa jina la Yesu Kristo, na wavunja vipande vipande. Nimekuambia jambo la muhimu kabisa, usisahau. Msamee mumeo, msamee mkeo, hata kama hajakuomba msamaha. Usisubiri akuombe msamaha. Msamee mumeo, msamee mkeo wakati hajui kama amekukosea. Msamee mumeo, msamee mkeo wakati hana mpango wa kuomba msamaha. Msamee, tamka kabisa mpaka masikio yako asikie. Na alafu ukishamsamee, akikuuliza kitu mjibu kwa furaha. Ni mwanzoni ni ngumu, lakini ukifanya mara tatu mara nne unazoea. Alafu na yeye ukishafanya mara tatu mara nne mara tano, mapepo yakishamwachia, mume wako anaacha kabisa kukusumbua. Utashangaa. Mimi nikwambie, nakupa ushuhuda wangu mimi mwenyewe. Naweza nikakata miaka mitatu miwili sijawahi kujibishana na mke wangu kabisa. Sijawahi kumwambia toka hapo, mpumbavu wewe, sijawahi. Inaweza kapita mpaka miaka miwili mitatu sijawahi kugombana naye. Na hapa nilipo sikumbuki mara ya mwisho lini nimefokeana naye. Sikumbuki, kwa sababu ya hizi kanuni. Mungu ni halisi na shetani ni halisi. Amen. Basi tumefika mwisho wa somo letu na kushukuru kwa muda huu uliotoa kusikiliza. Basi nimshukuru Bwana kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu na kushukuru Bwana, yote ulioweka moyoni mwangu kwa ajili ya kuyasema leo, nimeyanena kwa mtazamaji wangu huyu Bwana. Baba, mpe moyo wa hekima, mpe neema ya kuyatendea kazi, asiwe tena mtu wa kuachana, bali mtu wa kudumu katika ndoa. Sante Bwana kwa kuwa wewe ni mwalimu mwema na utatusaidia. Tupe neema ya kuyatendea kazi katika jina la Yesu. Amen.